Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Nodi 7. Kama kawaida yangu kuletea exclusive interview na leo nipo na Love Juakali. Mambo vipi?
Poa di, mambo.
Poa mzima?
Mzima, sijui wewe.
Poa.
Asante.
Naona nimekuta saluni.
Ya leo niko hapa sehemu inaitwa Serenity Beauty Bar. Nimekuja kufanya kidogo fresh. Unajua tena sura kidogo stress zinatuharibu muonekano, and as msanii lazima you have to keep up muonekano wako. So niko hapa leo niko kufanya kidogo attachment kidogo za skin care. Yeah.
Sura ni kitu ambacho unakizingatia sana katika mwili wako, sehemu ambayo ni unaizingatia sana.
Yeah, of course, sura ni kitu ambacho unatakiwa ukizingatie sana. Yes, sisi sura mimi ndo kazini kwangu. Yaani ukiacha mwili na vitu vingine, sura ndo kazini kwangu. Juakali unaona mimi sura yangu, popote unaona sura yangu. So sura lazima uzingatie, isiwe na makunyanzi sana, usiwe unazeeka. Unajua tena sisi watu wa age go mashangazi.
Una miaka mingapi?
Age go. Haji siku zile birthday alisema na miaka mingapi? Children. Bado under 20 kama shemeji yangu Manara.
Safari yako ya kuigiza ilianzia kwa Lamata. Watu wengi sana wamekuona ukiwa na Lamata. Wewe na Lamata mlikutana wapi?
Mimi na Lamata tulikutana, yeye aliniona mimi kupitia video ambayo ilitrend Instagram, ndo akanitrace kuanzia hapo na safari yangu ilianzia hapo. Yeah.
Na kwenye uigizaji, naamini kwenye kila kuigiza kila mtu anaipenda karakta ambayo anapewa. Karakta gani ambayo ukiigiza unaipenda sana kuliko zote?
Hii character niliyokuwa nayo mimi hapa sasa hivi naipenda sana. Sababu mimi mtu ambaye napenda heka heka, kuhangaika, situlii, ushakunako, ufukunyuko, umbea umbea. Mimi naupenda. Nani ambaye anataka kukaa kubwa na umekaa tu kila siku unaonea? Lazima uchangamke kidogo kama umetiwa ndimu.
Love, sasa hivi upo kwenye mahusiano au single? Tusubiri kwanza.
Me is children, me is baby, kindergarten is me. Mambo ya mahusiano ya nini kwa watoto wadogo? Mimi niko under age jamani. Miaka 15 sijafika. Sasa mambo ya mahusiano nini? Sasa nitafutie mtu miaka 30 jela.
Watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wanakuataki kutokana na muonekano wako. Changamoto gani ambazo umewahi kukutana nazo ambayo labda iliwahi kukatisha tamaa au ukawa unajisikia vibaya kupitia comments za watu wa Instagram?
Unajua mtu ambaye ana comment lakini hujawahi kukutana na mtu, hujawahi kumuona, hunijui, sikujui. Yaani wewe una comment tu kwa mtu. Ni mtu ambaye mimi namchukulia ni mtu ambaye hana kazi, amekosa kazi za kufanya, ameamua kujichangamsha. Na siku zote mtu anayeona mapungufu ya mwingine ujue ana mapungufu zaidi yako. Ila yale ya kwake ameshindwa kuyafanyia kazi, kwa hiyo anataka atoe hasira kupitia wewe. Na sisi wanadamu tunapitia, yani maisha yetu ya siku hizi yana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mimi namchukulia ni kama mtu ambaye mwenye changamoto ameshindwa kuface changamoto zake, anataka kuzileta kwangu mimi. Unashindwa kuface changamoto zako, umepata tu kibando chako cha mia ngapi, unaona mtu stress maisha amekupiga, unaona bora sasa nimkere na huyu na yeye awe na stress. Kwangu mimi jamani, naomba tu niwaambieni. Mtaongea, mtapiga makelele, mtajigaragaza, mtafanyaje, lakini yanaingia huku, yanatokea huku. As long as sisumbuliwi na chochote, siumwi, si nini, yani siwezi kukubali kupata depression kutoka kwa mtu ambaye hatanisaidia hata bei za vidonge au hela ya kwenda therapy, maana hamna kitu kinagharimu kama therapy. So don't give me depression. Wewe baki na changamoto zako na mimi nitabaki na changamoto zako. By the way, at the end of the day, wewe una maisha yako na mimi na maisha yangu. Ishi mtu unavyotaka.
Ushafikiria kufanya mazoezi ili kupungua au unabaki hivyo hivyo?
Mimi nafanya mazoezi kwa afya. Mtu na mazoezi ni afya. Hata ukienda hospitali au ukiongea na madaktari wanakuambia mazoezi ni afya. Mazoezi sio mtu ufanye ili upungue. Ukifanya ili upungue basi ni kwamba wewe umekataa kujikubali ulichonacho. Na kwa nini ufanye mazoezi upungue na ilikuweje ukajiachia mpaka ukafika huko? Kama ulikuwa hutaki kufika huko. So ungekuwa toka mwanzo unaishi maisha ambayo yanakufanya usifike huko. So mimi mazoezi nitafanya kwa ajili ya afya. Kwamba kuna kutembea, kuna kuruka kamba, kuna kukimbia, vitu vingine hivyo, sijui kula healthy, hivyo kuepukana na maradhi ya magonjwa yale yasiyoambukizwa, labda tukiachana na ukimwi na kuna yale magonjwa mengine ambayo hayaambukizwi Ni yale magonjwa ambayo unayapata like kama kisukari, pressure, magonjwa ya moyo ya ambayo yanaitwa non-communicable diseases.
Mavazi gani ambayo unapendelea sana kuvaa?
Mi navaa kila kitu as long as kinanipendeza, mi navaa kila kitu. Na hakuna mtu ambaye atanizuia nisivae kila kitu. Huwezi ukaniambia unaenda club uvae dera, huo ni uongo. Nitavaa vinjunga, nitavaa vipensi, nitavaa crop top, nitavaa madera, nitavaa magauni, suruali, crop top. Obviously nazingatia tu muonekano kwamba najijua, like let's say hapa naenda ofisini kwa mtu, siwezi ukaniambia nimevaa kinjunga. Hapa naenda kukutana na mtu mwenye wadhifa wake, labda mtu mwenye cheo chake, huwezi ukaniambia unaenda kukutana labda na mheshimiwa rais unavaa kijunga. Hapana, hata kama ni mavazi ya kisanii. So you dress accordingly to occasion unayoenda na sehemu ambayo unayoenda. Of course, appearance pia ni kitu ambacho kinamfanya mtu akupe marks. Huwezi ukaniambia sasa hivi umeitwa sehemu labda kwa mawaziri au wabunge, unatuendea umetuvalia nusu uchi. Obviously utakuwa umekuwa umekosa akili, au unaenda utupu kwenye sehemu ambayo ni hadhara ya watu. Hiyo itakuwa ni kukosa akili na nidhamu.
Tukirudi kwenye kazi yako ya uigizaji ambayo ndio imekutambulisha na watu wengi sana wamekufahamu kupitia kazi hiyo, unatamani hasa kufanya kazi na msanii gani ambaye ukifanya naye unahisi nimepiga hatua kubwa zaidi kutoka hapa nilipo kufika mbele?
Kwanza mimi nimepiga hatua kwa sababu kuja kwenye industry sijafikisha hata miaka 5. Nimeshoot na mtu legend kama Van Vicker, nimeshoot na watu kutoka other countries. Huko ni kupiga hatua, sababu sio wengi wote ambao wanaweza kufanya. Mi sina hata miaka 2 kwenye game. Actually mwaka huu ndo natimiza mwaka wa pili. Sina hata miaka 3 au 4 au 5 kwenye game. So mpaka sasa hivi kwa progress ambayo nimeipata na mafanikio ambayo nimeyapata, mimi nimepiga hatua sana. Ila if more people from outside, from Hollywood, Bollywood come, I accept. Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
Nimeshakwambia me is children. Me is sweet 16 sijafika. Mimi. No marriage, no children. Look at my hand. Empty, empty.
Kuna siku niliwahi kuona umezungumza kuhusiana na jamaa ambaye anamuigizia Mose Iyobo. Alizungumza na kusema mnaweza mkadate, lakini kwako ukasema sio type ya wanaume ambao wewe unaohitaji. Sasa kwa aina gani ya wanaume ambao wewe unakuwa ukiwaona huyu ndo aina yangu ya kudate naye?
You have to be mental healthy, gentleman, sweet, charm, mwenye akili, msomi. Hivyo vingine Mungu tu anakubariki. Muonekano ni wowote. Unajua unaweza ukasema umempenda mtu saizi yuko hivi. Vingi vinatokea. Kesho na kesho ukapata ajali kaja na alama hapa, utamwacha kwa sababu ameharibika. So muonekano ni hizo ni extra curriculum, lakini pata mtu ambaye ana akili, anakupenda na ana moyo wa huruma. Hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Mimi nazingatia hisia, muonekano ni extra credit. Yeah.
Una ukaribu na Zailisa ambaye sasa hivi ni ameolewa na Haji Manara. Tutegemee kumuona Love kwa mwaka huu naye akiingia kwenye ndoa au ndo unabaki kwenye uchildren?
Somo yangu kaniambia bado ananifunda. Mimi sizai somo yangu. Somo kaniambia subiri kwanza mwari wangu mpaka uive. Au mnataka niolewe nirudishwe tena mwanze kumsema somo wake hajamfunda vizuri sijui nini, mwanze kumsema somo yangu. Pole pole somo yangu kaniambia subiri mwari wangu wewe mpaka uive. Somo yangu mwenye nampenda sana somo.
Lakini pia kuna ushabiki ambao sasa hivi unaendelea, Simba na Yanga. Love upo kwenye timu gani?
Maana yake kwanza nicheke. Mi timu yoyote tu. Timu patamu hapo. Mpira. Hatuwezi kuzungumzia hata basket.
Nimeleta ushabiki kwa sababu sasa hivi wadada wengi wanakuwa wanazungumza, yani wanakuwa wanashabikia mipira. Kwa hiyo ndio maana nitaka nijue upo kwenye upande wa Simba au Yanga.
Mi ni Man U na Arsenal. Mi ni Tanzania kugumu, kuna muda kama Yanga hivi, afu kuna muda kama Simba hivi, kuna muda unaenda kama Kagera Sugar hivi au Azam, kokote tu.
Chama na Pacome unasimama wapi?
Pacome ndo yule mwenye bleach, Chama ndo wa Simba.
Asema Tanzania mtakuja kutua. Kwa hiyo Pacome ndo Yanga watu wakavaa mawigi yale ya bleach. Jamani. Hii nchi ngumu. Mimi sina ninakosoma nako, mimi kote nacheka tu. Watu walivyovaa mawigi walipendeza. Tukija huku kwingine kuna Mama Boko, Mama Boko ukimwona mwenyewe akiendaga mpirani kapendeza, kadamshi. By the way, I really love Mama Boko. Nampenda sana yule mama. Anafanya kitu kizuri sana. Hata Pacome naye pia mashabiki wa Yanga wanafanya vitu vizuri sana. Watu walivaa mawigi, unakutana na mbaba mtu mzima. Mbaba ana ndevu zake juu kati ya wigi la bleach. Wewe huoni ushabiki kama ni mzuri huo?
Pia kuna changamoto ambazo wadada wengi wanakutana nazo kwenye safari ya uigizaji. Hujawahi kukutana na changamoto yoyote kwenye safari yako mpaka kufika ambapo Lamata alikuchukua na kuanza kuigiza kwenye Lamata Village?
Changamoto ambayo mimi napitia labda kwa sasa hivi naweza kusema labda ni mtu hajui thamani yako. Unakutana na mtu anakuambia nataka nifanye kazi na wewe, labda naomba unishutie tangazo, gharama zako shilingi ngapi? Unamtajia mtu gharama zako. Mbona uko expensive, mbona hivi? So ni watu kutokujua gharama ya msanii, which hajui kwamba wewe ili kufika hapo umetengenezwa na umejitengeneza wewe mwenyewe pia, na umefanya vitu vingi sana kukuza brand yako mpaka kufika hapo, mpaka wewe kutaka kushuti tangazo na mtu. Yeah, lakini kuna hizo changamoto nyingine ambazo watu wengine wanapitia, labda sijui au maproducer kutongozwa. Mimi naweza kusema nimepata one way ticket ya kwenye kazi yangu. Nimeanza kufanya kazi na Lamata, sijawahi kupita pita sehemu nyingine kokote. Na nashukuru Mungu alhamdulillah, lakini naendelea kuwaombea watu ambao wanataka kutoka, Mungu awajalie wasikutane na watu ambao watawaharibia maisha. Maana kuna ile mtu anakuambia njoo tulale, uwe mpenzi wangu, nitakupa sini au nitakufanya uwe maarufu hivi, lakini at the end of the day hamsaidii chochote, hakuna kitu kinatokea. Mimi nawaombea tu Mungu awatie baraka. Unajua kipaji hakijifichi. Kuna wengi waliteseka, lakini sasa hivi wako wametoka. Kuna mtu mwingine hata sasa hivi unaweza kusema yuko Simiyu huko ndani ndani. You never know who is going to be the next superstar. So mimi ninachoambia tu mtu aendelee kukaza, aendelee kupambania ndoto zake na aendelee kuamini na kitu alichokuwa nacho.
Ukiachana na kuigiza, Love Juakali, kazi gani nyingine ambayo anafanya?
Mimi by the way professional, mimi am a professional developer. Nimesoma na bado naendelea kusoma na nina vitu vingine vya kwenye entertainment, very soon mtaviona. So stay tuned. Utajua sasa hapo huo muda ukifika. Wewe utajua kama nina nyimbo, kama ninacheza nataka kuwa dansa kama Mzee Yobo au nani baby drama, utajua hiyo saa ikifika.
Kwa ambao hawamjui Love Juakali, Love ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mtu mmoja mcheshi sana, mchangamfu, mpole, ila naongea. Naongea itokea, mimi ni mwongeaji na ni mtu ambaye napenda kuwa happy, na of course ukikaa na mimi huwezi ukaboreka. Trust me, uliza marafiki zangu wote, ukikaa na mimi huwezi ukaboreka. Muda wote tutacheka. Na mimi ni mtu ambaye sijui kukasirika, sijui kuwa na kinyongo. Mimi naishi na mtu yoyote. Unaweza ukanikwaza nisikwambie, ndo yale aliyosema Mama Samia, fungu la rahama aljununu funun. Yaani mimi vyovyote tu heri, bora tu as long as hudisturb peace yangu, sina shida na wewe.
Aina gani marafiki ambao huwezi kuwa nao karibu?
Mtu anayejishaua, mtu mjuaji. Mimi mwenyewe mjuaji. Wewe umeona lini wajuaji wawili wa sehemu moja? Hamna. Na mtu pia anajisikia, mtu ambaye pia hana huruma na watu, mwenye roho mbaya. Au sio sampuli ya marafiki zangu ambao naweza tukahang wote.
La kuwaambia mashabiki zako kupitia Manara TV kwenye kazi yako ambayo kuna watu ambao wanakusupport naamini, kuna watu ambao wanakufuatilia na kuna watu ambao wanakupenda kutokana na kazi yako ambayo unaifanya. Lolote la kuambia kupitia Manara TV?
Nawapenda sana, nashukuru kwa support yao. Kuwa na followers zaidi ya 200,000, 300,000 sasa hivi sawa maisha ni kitu kikubwa sana. Wanaoendelea kunipa kazi zao za matangazo, kuwatangazia, kuwapromotia. Asanteni mabosi zangu, asanteni kwa yote, kwa mapenzi yao, kwa sababu mimi najua kuna wasanii wengi lakini wao wamechagua kuwa fans zangu mimi na kunisupport mimi, na waendelee kutegemea vitu vingi vikubwa. Kila siku nitazidi kukua, sitawakosea jamani, nitaendelea kuwa mtoto mzuri, nitaendelea kuwapenda. Sawa mahi zangu, asanteni sana kwa support.
Asante sana.
Asante jamani, Manara TV, muendelee kuangalia Manara TV, TV ya shemeji, mume wake Somo.
Bana, huyu alikuwa Love Juakali. Nadhani umesikia vitu vingi sana. Amezungumzia kuhusiana na maisha yake, lakini kazi yake ya uigizaji. Alikutana wapi na Lamata? Amezungumza vyote hivyo. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Nodi 7 ambaye amefanya tunaonekana vizuri kabisa. Bye.